Kivulini kwa ufadhili wa shirika la World Vision wametuwezesha Kivulini kuweza kufungua ofisi katika mkoa wa Shinyanga ili tuweze kutekeleza shughuli zetu kikamilifu katika wilaya za Kishapu na Shinyanga vijijini. Malengo makubwa ni kuweza kuchangia jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha lishe na afya ya mama na mtoto. Kwa kipekee kabisa, unakumbuka Mheshimiwa Rais amelipa swala la lishe kipaumbele mpaka kufunga mikataba na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba ni kipaumbele mahususi. Sasa Kivulini kwa ufadhili wa World Vision tunachangia jitihada hizo nzuri za serikali katika halmashauri ya Kishapu na Shinyanga. Na lengo ni kwamba sisi tuna uzoefu wa namna ya kuimarisha mifumo ya kijamii kuanzia ngazi ya kaya, kuanzia ngazi ya serikali za mitaa ili jamii yenyewe sasa ijitambue. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya ukatili wa kijinsia na lishe. Utaona kwa mfano kwa Shinyanga na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa, baada ya kuwa tumeshughulika sana na shughuli za kutokomeza ukatili, mimba za utotoni na ndoa za utotoni, tukaja kubaini kwamba kuna mahusiano makubwa sana. Utakuta wakati wa kilimo wanaume wengi watakaa vizuri na wake zao na watoto, watazalisha chakula cha kutosha sana, watalima mahindi, watalima mpunga, watalima maharage na kila kitu. Changamoto iliyopo pia ni wakati wa mavuno, wanaume wengi kujichukulia kuwa na matumizi mabaya ya mamlaka, ambapo watatokomea na chakula hicho kwenda kukitumia kwa ulevi au kwa wanawake wanaokuja wakati wa mavuno maarufu kama nzige wanawaita, ambao wanakuwa wanaacha. Sasa utakuta chakula kinalimwa, lakini uhakika wa chakula ngazi ya kaya unakuwa ni changamoto kwa kipindi cha mwaka mzima kati ya mavuno na mavuno. Ni eneo mojawapo ambalo tunaenda kulishughulikia sana, mahusiano yaliyopo kati ya ukatili wa kijinsia na uhakika wa chakula ngazi ya kaya na uhakika wa lishe. Lakini eneo lingine ni kutoa elimu ya umuhimu wa zile siku 1000 na mahusiano yake na ustawi na maendeleo ya watu wetu. Ukiangalia tokea ujauzito kuja mpaka unyonyeshaji ule wa miaka 2 kwa wastani, ndipo unazipata hizo siku 1000. Sasa changamoto iliyopo kwa mfano kwa mkoa wa Shinyanga, idadi kubwa pia ya vijana wanaooa utakuta wametolewa mahali na wazazi wao, lakini bado wanakaa majumbani. Kwa utakuta pale nyumbani hata mke wake akijifungua hana maamuzi ya namna wanavyopanga. Vyakula hivi hivi vinavyopatikana ndivyo tunavyohamasisha watu wahakikishe kwamba vinatumika kuboresha afya zao. Kwa hiyo changamoto moja ni mama mkwe ndiye anayeamua nini kipikwe. Vikishalimwa vyote vinaingia kwenye kapu la mama mkwe. Mbali ya baba kuja kuvitapanya baadhi ya wa baba, lakini bado inakuwa ni changamoto. Lakini ratiba ziwe za kwenda kwenye mifugo, ziwe za kwenye nini, hazileti mazingatio ya yale masaa ya unyonyeshaji. Kwa hiyo pia tunatoa elimu kutumia pamoja na mzunguko wa shughuli za uzalishaji wa kilimo na mifugo, ni namna gani waambatane na watoto wao waweze kuwanyonyesha kikamilifu, waweze kuzingatia mahudhurio ya kliniki. Na eneo mojawapo ambalo tunawekeza sana ni kwenda kujenga uwezo wa watoa huduma wa afya ngazi za jamii. Hawa tumewapa mafunzo ya kuongeza maarifa na stadi za kufanya shughuli zao ili waende kaya kwa kaya, waende kwenye vikundi vya wanawake, waende vikundi vya bodaboda, waende misikitini, waende makanisani, waende mashuleni, waende kwenye mikutano ya hadhara na kutumia fursa mbalimbali katika kutoa hiyo. Lakini pia waweze kuandaa siku maalum za lishe ngazi ya vitongoji, ngazi ya zahanati, ngazi ya vijiji. Lakini kuhamasisha upatikanaji wa chakula mashuleni. Eneo moja wapo ambalo tutaliwekea msukumo sana kwa kutumia mifumo asili ya mashamba ya shule.
Shule nyingi zina mashamba, lakini hapa nyuma kulikuwa kumelegalega kutumika kwa ajili ya kuzalisha chakula cha watoto wa shule. Sasa watatoka asubuhi, watarudi jioni. Kwa hiyo ni eneo mojawapo pia tunahamasisha kwamba mashamba ya shule yatumike kuzalisha chakula ambacho kitachangia pia upatikanaji wa lishe mashuleni, lakini kuweka mifumo ya wananchi wenyewe namna ya kuchangia upatikanaji wa chakula mashuleni. Lakini tumewezesha vitendea kazi ambavyo vitawafanya waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi sana. Lakini tumewezesha pia, tumejenga uwezo wa watoa huduma za afya kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya zahanati na vituo, ili waweze kutoa elimu ya afya. Msisitizo mkubwa tuweze kuwekeza kwenye elimu inayowapa stadi za kujitambua na stadi za kuzuia utapiamlo, udumavu. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya jitihada za serikali za kutoa elimu bila malipo na kiwango cha ufaulu, kwa sababu kama hakutakuwa na mazingatio ya lishe bora, jitihada nzuri zinazofanywa na serikali za kujenga miundombinu ya shule, za kutoa elimu bila malipo, hazitaweza kuzaa matunda katika jamii zetu hizi. Tunajaribu kuwaonyesha kwamba hakuna mtoto asiyekuwa na akili kama utazingatia na namna ya ulaji wa vyakula, namna ya mazingatio ya mahudhurio ya kliniki, namna ya mazingatio ya uhakika wa chakula ngazi ya kaya.
Kivulini imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Shinyanga, katika halmashauri mbili za Shinyanga na halmashauri za Kishapu. Tumekuwa tukifanya kazi hii kwa kushirikiana na wenzetu wa World Vision katika hizi halmashauri mbili, na tumekuwa tukifanya miradi miwili tofauti. Tunafanya mradi wa Nourish, lakini pia tunafanya mradi wa Grow Enrich. Nikianza na mradi wa Grow Enrich, mradi huu una lengo la kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kuboresha huduma za afya na lishe. Na tunaufanya katika halmashauri za Kishapu na halmashauri ya Shinyanga katika kata tatu za Kishapu na kata sita za Shinyanga. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya mama na mtoto katika jamii hii ya Shinyanga. Tumekuwa tukifanya kazi za kuwawezesha wahudumu wa afya ngazi za jamii ambao wana jukumu kubwa la kuweza kuwafikia wamama walio na watoto chini ya miaka 5, lakini pia wamama wajawazito. Na lengo likiwa ni kuwahamasisha swala zima la lishe, lakini pia na swala zima la unyonyeshaji. Sambamba na hilo, wana jukumu pia la kuwahamasisha wamama wajawazito kuweza kuhudhuria kliniki kwa wakati, na hili iweze kuwasaidia waweze kujifungua wakiwa salama. Lakini pia tuna makundi ya wanawake na wasichana viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuibua changamoto mbalimbali zilizoko kwenye jamii ambazo zina mahusiano makubwa sana na masuala ya lishe na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya ushawishi katika ngazi ya chini ili kuweza kubadilisha tabia, lakini pia na mienendo ya wanajamii, lakini pia kuwahamasisha watoa maamuzi katika ngazi ya kata na ngazi za vijiji waweze kuona ni namna gani wanaweza wakashirikiana kwa pamoja ili kuweza kutatua changamoto hizo. Sambamba na hilo, tumejenga uwezo wa makundi mbalimbali, vikiwemo vikundi vya kijamii, na hawa kazi yao kubwa ni kuelimisha masuala ya afya na lishe katika jamii, katika makundi ambayo wanatoka na jamii kwa ujumla, ili sasa mwisho wa siku tuweze kupunguza matatizo ya utapiamlo, lakini pia na udumavu ambazo sasa ni changamoto kubwa katika jamii yetu, na mradi pia una lengo la kutokomeza mambo hayo. Lakini pia sambamba na hilo, nikizungumzia mradi wa Nourish, Nourish wenyewe tunafanya katika halmashauri ya Kishapu, katika kata mbili za Kishapu ambazo ni Ngofila na Ragana. Na katika kata hizi sisi kwenye mradi wa Nourish tunashughulikia sana sana kipengele cha ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaona kuna mahusiano makubwa sana ya masuala ya lishe na ukatili wa kijinsia. Huwezi kuwa na familia au jamii yenye lishe bora bila kuondoa changamoto za ukatili, kwa sababu tunaenda mbali kuangalia ni nani ana maamuzi ndani ya familia ya nini kipikwe katika familia, lakini pia hiki chakula kinatumikaje katika familia, kwa sababu tumeona kwenye jamii hizi chakula kinalimwa na kinapatikana, lakini mwisho wa siku kinaishia kutapanywa, na hii sasa inaleta changamoto ya udumavu katika Ngazi ya familia. Lakini jamii hizi pia tunaona vijana wengi hawana uwezo wa kumiliki rasilimali. Kwa hiyo rasilimali nyingi wanategemea kutoka kwa wazazi. Hata anapoamua kutengeneza familia, hii familia bado inabaki ni tegemezi kwa baba na mama. Na huyu mwanamke mwenye mtoto anayeolewa kwenye hii familia hana uwezo wa kuamua kwamba leo kinapikwa nini hapa ndani. Ni mama mkwe ndio mwenye uwezo wa kusema kinapikwa nini humu ndani. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanakutana na hizo changamoto kwamba ni nani anafanya maamuzi ya nini kipikwe. Kwa hiyo hii imepelekea sasa jamii hii kuwa na swala zima la udumavu na utapiamlo kwa sababu masuala ya kijinsia bado yanakuwa hayajashughulikiwa. Kwa hiyo sisi kama Kivulini tunatumia mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa, na hii sasa itasaidia sana sana kuondoa changamoto ya masuala ya lishe na udumavu katika hizi jamii ambazo tunafanya kazi.
BMG, pamoja daima.